Wahenga walisema dunia tambara bovu. Wahenga walisema dunia tambara bovu. Dunia ina shida na raha, dunia ina dhiki na karaha, dunia ina shida na raha, dunia ina dhiki na karaha, dunia, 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 chunga usikamatike, dunia, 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 chunga isikukamate, dunia, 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 chunga usikamatike, dunia, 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 chunga isikukamate. Bwana mambo vipi? Na moja kwa moja kabla hatujaanza episodi ya 89 ya Dunia, wacha nikukumbushe mambo mawili matatu kutoka episodi ya 88 ya Dunia. Baada ya hapo tutaendelea kama kawa kama kawizi katika episodi ya 89 ya Dunia. Basi niseme asante kwa wewe ambao ndo mara kwanza unaitembelea peji hii. Usisahau kusubscribe, gusa kibata ni chekundu hapo chini, kisha alama ya kengele ili kila kile tunachokifanya uwe wa kwanza kabisa kukipata. Na wewe ambaye ni mwanetu, yani ni memba, ni mzoefu katika peji hii, basi usisahau kucomment series ambayo inazidi kukonga mioyo za watu, mioyo za Watanzania, pia mioyo za watu duniani kote, kwa namna ambavyo washiriki waliposhiriki vyema. Pia maudhui yaliyopo kwenye filamu hii hapa ni maudhui ambaye kila mmoja anaweza akajifunza na akapata kitu kipya. Nini ambacho naweza nikataka kukukumbusha kwanza kwenye Dunia season namba 88 ya Dunia bana ilikuwa imegawanyika kwenye scene. Scene ya kwanza kwa kuwakumbusha bana iliwakutanisha Amani na Cindy, na hii ni baada ya Amani kutambua ni wapi ambapo Cindy amehamia kwa siku za hivi karibuni, na ni baada ya Amani kumtafuta Cindy kwa muda mrefu sana, na hatimaye bwana Amani anatambua au anafahamu ni wapi ambapo Cindy kwa hivi sasa anaishi. Bwana Amani bana kwa kutumia vifungu vya Biblia, vifungu vya dini, anajaribu kumshawishi bana Cindy waende wakayamalize nyumbani kwake, jambo ambalo kwa upande wa Cindy linakuwa ni gumu na kuona kabisa kwamba Amani ni mtu ambaye anamtumia Cindy pindi tu Amani anapokuwa na shida zake za kimwili, jambo ambalo Amani haonyeshi kabisa kuwa ni hivyo, lakini nani anajua kati ya mimi na wewe? Hakuna anayejua. Huenda ni kweli Amani kazamilia hicho ambacho Cindy anakifikiria, lakini pia huenda Amani ana jambo lake lingine kabisa ambalo limemfanya amtafute Cindy usiku na mchana, na hatimaye kugundua nyumba ambayo Cindy anaishi kwa siku za hivi karibuni. Cindy bana anamgomea kabisa kata kata bwana Amani kuambatana naye kwenda kwake kwa ajili ya kusolve au kumaliza lile tatizo ambalo walikuwa nalo. Na ukumbuke tu siku za hivi karibuni Amani na Cindy waliongea kwa muda mrefu sana kutaka wayamalize mambo yao, lakini Cindy bana alionyesha msimamo, na kama tunavyofahamu Cindy hakuna aliyetegemea kama anaweza akatoka kabisa kwa bwana yule cha pombe Mudi Muzungu, lakini aliamua bana na hatimaye akatoka kabisa. Na aliwahi kumwambia mara kadhaa bwana Amani kwamba ise utakuja kumuona Cindy wa upande wa pili na utamshangaa sana, si Cindy yule ambaye uliyemzoea. Cindy anabadilika na akibadilika amebadilika kweli, usiishi kwa mazoea na mimi. Lakini bwana Amani alimchukulia poa poa tu Cindy. Amani kwa kujivunia vifungu vya Biblia na alishindwa kabisa kumshawishi Cindy na kuelekea na nini ambacho kilichofuata ni Cindy bana ilibidi tu afunge mlango wake mbarakacha kwacha na kuingia ndani, na Amani hakuamini nini ambacho kilitokea kabisa pale mlangoni. Cindy huyu huyu ambaye nayemfahamu ananifungia mlango na kuingia ndani, asitake kabisa kunisikia mimi nimekuja na ujumbe gani. Ni kitu ambacho bwana Amani hakuamini kabisa katika masikio yake pia macho yake, maana masikio yalisikia kile ambacho Cindy alisema na pia macho yaliweza kuona kile ambacho Cindy alifanya pindi wakiwa wanazungumza. Bana, series ya Dunia inapoelekea ni Labda tu nikuachie swali kwa wewe mtazamaji wa chaneli hii. Je, Cindy atakubali kumsamehe moja kwa moja Bwana Amani na atakubali kwenda kwake kwa ajili ya kuyamaliza au nini ambacho kitafuata? Hii hapo dondosha comment yako hapo chini ili ujue ni mzigo gani ambao unaenda kufuata hapo mbele. Cindy anaingia ndani na kufunga mlango na kumwacha Bwana Amani pale akiwa amepigwa na butwa. Hiyo ni katika sini ya kwanza ya Dunia katika episode ya 88. Tukija kwenye episode ya pili bwana, hii episode ya pili ilimkutanisha Kathe pamoja na Swaiba wake, na kabla ya Swaiba hajafika kwenye frame ambayo Kase anafanyia kazi, kama Kase bana ni msusi. Kase ni msusi ambaye anasuka watu na mitindo tofauti tofauti. Siku ya leo imekuwa mbaya sana kwa Kase, kwani asubuhi tu anapokea simu kutoka kwa baba mwenye nyumba yake na akitaka na baba mwenye nyumba hakimjulisha wazi kabisa kwamba aisee, nyumba yangu inaenda kuifanyia marekebisho, hivyo basi na pango, yani ile pesa ambayo inalipwa kwa ajili ya mtu kutia makazi yake pale inaenda kupanda, kitu ambacho kinamchanganya zaidi na zaidi Kathe na kuona kabisa hii dunia mbona kama inataka kuniangukia. We baba, biashara imeyumba, mambo hayaendi, afu bado tu na wewe unakuja kuleta ngendembwe kwamba pesa imepanda from nowhere. Basi hata kama hivyo tunajuzana. Si unajua sisi wa Tanzania maisha ambayo tunaoishi ni maisha ambayo ya kawaida sana. Hapo pia kwenye swala zima la upangaji kuna sheria zake ambazo kama mwenye nyumba, ndio nyumba ni yako, lakini unapokuja kuleta sababu za namna yoyote inatakiwa mtu umjulishe, huwezi tu kumhamisha kwa kumkurupusha, kitu ambacho Kathe kinamkasirisha sana kutokana na ile simu ambayo aliyoipokea kutoka kwa baba mwenye nyumba. Lakini hakuna namna ambayo Kathe anaweza kufanya zaidi ya kufanya kazi ili apate pesa, ili aone ni kwa namna gani anaweza ku overcome hilo tatizo. Kase anaingia katika kipindi kigumu sana cha kumfikiria baba mwenye nyumba yake. Kabla hajatamaki, mara anaingia shosti yake, yani shoga yake, mtu ambaye waga anampelekea umbea na anapewa chochote kitu. Kaja na nini leo hii? Kabla hajasema chochote yule shoga yake, mara mama msimamizi au mwenye frame ambapo Kathe anafanyia kazi naye anatia timu. Bwana we, nini hicho? Nadhani bila shaka unakumbuka kitimtimu ambacho kilitokea pale. Mama hakwepeshi, akopeshi wala hatoi ofa. Moja kwa moja akamchana Kathe kwamba aisee, frame yangu nataka kuifanyia marekebisho, hivyo basi pesa itapanda mara mbili, na kama hautaki basi ondoka kwenye frame yangu, watu wengine watakuja kupanga katika frame hii. Jambo ambalo Kase linamshangaza sana na kuona kabisa, he, mbona kama dunia hii sasa inaenda kunidondokea? Nini hiki ambacho kinakuja kutokea kwangu? Mara baba mwenye nyumba kodi imepanda. Mwenye frame napo pia anataka afanye marekebisho na apandishe kodi, jambo ambalo Kase linamweka kwenye kipindi kigumu sana. Kabla tu hajameza pumzi baada ya mama mwenye frame kuondoka, shoga yake Nice anamchapa nazo kwamba he, yote unayoyafanya au yote unayoyapitia bwana Kathe huenda anasababishwa na Mama K. Mama K na huyu mama mwenye frame, juzi kati tulikuwa zetu baa tunapiga pombe nyingi sana, kitu ambacho huenda Mama K alitia ushawishi mkubwa wa hizi frame zote hazimiliki kama moja ya mipango yake, na yote haya ni katika harakati za kukukomoa na kukukomesha na kukupoteza kabisa hapa mjini, kitu ambacho kinamwacha mdomo wazi Kase na kushindwa kusema chochote mbele ya shoga yake, huku tu akionyesha amepandwa na ghadhabu na anashindwa kabisa kwamba afanye nini katika kuhakikisha jambo au mambo yake yanaenda sawa. Bwana, yote haya alikuwa ni katika season 2. Swali ni je, ni kweli Mama K ndo mtu ambaye anasababisha changamoto zote hizo hapo zitokee kwa Kathe au tu ni mabadiliko ya mwenye nyumba na mwenye frame? Na je, ujumbe kutoka kwa shosti yake shoga yake Kathe una mashiko kiasi kwamba umfanye Kathe aamini kwamba kinachosemwa ndicho? Bana, mambo mengi sana tunaenda kuyashuhudia hapo. Moja kwa moja kwenye sini ya tatu bana. Bwana, si yule mdada alijichanganya kwa mshikaji yule bana, Kavumba.
Bana Kavumba si unajua hakwepeshi ya daishi mwanangu. Binti baada ya kumpeleka zake guest pale, binti si akajua kabisa hapa tayari nimepata kitu cha kuchuna. Kaanza kujibebisha kwa tambo za hapa na pale, mara oh nataka nikuzalie, mara vitu gani. Mshikaji mda huo alitaka kuondoka ile kimya kimya kinyemela hata bila kumwaga binti. Baadaye binti alipomshtukia na akaona we vipi nini nini. Jamaa ikabidi pale aonyeshe kabisa wazi kwa kujua kabisa, maana alijua binti anachohitaji ni pesa sio kingine. Hapa hamna mapenzi wala vitu gani. Kwa hiyo jamaa akamchechia pale kichapo kwamba wewe hatudaiani na hamna kitu chochote ambacho kinachoendelea. Umeona nini ambacho kikafuata pale? Ni Kavumba bana aliondoka pale na kumwacha binti pale asijue cha kufanya, na akatoa machozi mengi sana bana. Haya yote bana yalijiri kwenye sini ya tatu. Na kwenye hii sini ya tatu tutamwangalia Kavumba bana baada ya kuondoka pale na binti kubaki pale, kitu ambacho kilizusha maswali mengi kwa watu. Je, binti kweli alikuwa na nia dhati ya kutaka kumzalia Kavumba au tu ilikuwa tu ni ile pale lengo tu kumchuna mshikaji ili siku iende? Wana bwana, acha hapo sasa. Tuje kwenye sini ya nne. Sini ya nne bwana inamkutanisha bwana Jordan. Mambo yanazidi kuwa shwari kwa upande wake, na hii ni baada ya mke wa Manyanya kuamua sasa chakua kiwe. Bana alienda kwa Jordan na akamwambia bana, ombi lako nimekubali. Jordan akajifaragua pale kuonesha kwamba bana, ile ilikuwa ni plani kati ya mimi na mume wako, ili mradi tu mme haone je una msimamo na una upendo wa dhati. Ila binti baada ya kuchoshwa na vimbwanga na manyanyaso ya Manyanya kaamua moja kwa moja kusema kwamba bana, mimi sitaki, kama ilikuwa ni trick au vitu gani, mimi sielewi. Mimi ninachotaka bana ni mimi kuwa na wewe bana. Kabla Jordan hajataamaki hajataradadi bana, mke wa Manyanya sikasimama bana. Kasimama kavua nguo zote kabaki kama alivyozaliwa mbele ya Jordan. Jordan na kama unavyojua vitu vyake vile. Jordan pale pale hakutaka ajizi, moja kwa moja akasema, shemeji, mambo gani hayo ambayo unaniletea sasa? Mbona kama unaniingiza kwenye wakati mgumu kiasi kwamba na unajua kabisa hivyo vitu vyangu na nikivionaga na kuachizi. Jordan kama tunavyomfahamu bana, haya ni baadhi ya matukio ambayo yalijiri kwenye season ya 88 ya series kali kabisa ambayo inafanya vyema kwa hivi sasa ya dunia. Nini ambacho kinachoenda kujiri sehemu ya 89? Jordan atamkula mke wa Manyanya, na je, bwana Kavumba na ule dem kule guest, nini ambacho kitatokea? Ana pia vipi kuhusiana na Kafe, ujumbe alioupata kutoka kwa mwenye nyumba pamoja na mwenye frame, je, anaenda kutimliwa au inakuwaje? Na pia vipi kuhusu swala la Amani na Kase kule ndani, nini ambacho kinachoenda kutokea kati ya Amani na Kafe? Je, Kafe atamfuata Amani kwenda kuyamaliza au ndo mambo yatapokuwa yamekwisha hivyo hivyo? Na niseme asante basi kwa wewe mtazamaji wa channel hii, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.